Ujumbe wetu leo mchana huu kwa muda ambao tutakuwa nao, una habari juu ya Mungu wako? Au una habari juu ya imani yako? Unazo habari? Nimepita katika Biblia nikakuta nina sababu ya kujiuliza, na wewe na mimi tukiwa na sababu ya kujiuliza ni vizuri. Somo nyingine sawa, lakini Luka 2 ndio maandiko yetu ya msingi. Mistari tutasoma kwa rukaruka kidogo, lakini tuanze na mstari wa 43 na wa 44. Injili ya Luka sura ya pili, 43 na 44 nisome. Na walipokwisha kutimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Walikuwa hawana habari. 44, nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Walikuwa kwenye ibada zao huko kama ilivyokuwa desturi Yerusalemu. Wamemaliza kongamano lile, wanarudi, wameenda kuja kustuka, mtoto Yesu hayupo. Lakini 43 amesema vibaya, anasema wazee wake wakawa hawana habari za kutokuwepo kwake. Kaanza kazi ya kutafuta tafuta, wakaenda mwendo wa kutwa nzima, hawakuweza kufanikiwa. Kabidi waanze kurudi Yerusalemu. Ndugu zangu, tumepata neema, tumeokoka. Tunayo safari, tunasafiri, tuko duniani, tunasafiri, tunaenda zetu mbinguni. Na mbinguni huku tunaenda kwa imani. Safari hii tunaenda nayo ni safari ya imani katika Mungu wetu. Ninachelea kusema nisije nikawa miongoni mwa nisiye na habari. Yaani nimo safarini lakini sina habari. Habari tena hata safari hiyo. Jamani, Mungu atusaidie. Kuna maandiko kusoma yanasumbua. Na mimi si mara ya kwanza kusoma hapo, lakini safari hii pamenisumbua. Nikawa pakawa pananihusisha na safari ya mimi hii ambayo nimeianza, nasema nimeokoka, naenda mbinguni, nina Yesu. Hawa walikuwa wametoka naye nyumbani, wameenda kule, sasa hawana habari tena za kwamba mtoto wanaye au hawana. Wakakuta hawana mtoto, hawana habari yuko wapi. Nikahitaji Mungu anisaidie kwamba Roho Mtakatifu nipe kuwa na habari. Maana moja ya kazi ya Roho Mtakatifu ni kutukumbusha, anatupasha habari hata ya mambo yajayo. Bali amina. Nikajikuta naliona hitaji hili sana, nisije nikawa sina habari. Wa 44 amesema wakawa wanadhania wanaye mtoto. Nisije nikanadhania nimeokoka Ambayo yani hana uhakika sasa, maana huna habari. Nikaandika ipo haja kubwa sana ya kumjua Mungu na kukua katika imani ndani yake, ili nisiwe mtu wa kudhania, nisiwe mtu wa kutokujua tena kinachoendelea, maana nimepata neema, nimeokoka. Jamani, amina. Tumepata neema, watu bado hawajapata neema, wanaburuzwa na dunia, lakini wewe umepata neema kwamba mambo ya Mungu ni vizuri sana mimi mmoja mmoja nikawa na nafasi nayo niwe ninajua kinachoendelea katika safari, katika maisha haya, ndani ya imani hii, mimi mwenyewe niwe najua kinachoendelea, nisiwe sina habari. Sasa hawa jamaa ndio wanaona kama wamenichokoza, wana habari na kinachoendelea hapa kanisani, wakaona iko nahitaji haja ya meza. Hakuna vikao, hakuna kusukumana mchango wa shilingi 2000. Nini? Wanayo safari, wanajua mambo yanayoendelea hapa. Ana kaona hapa sasa. Hapa kwani kiweka kitu hiki kimeharibu. Ana habari. Umeliinua jina la Bwana. Kutokuwa na habari za kinachoendelea kwenye safari uliyo nayo mwenyewe ni mbaya. Inaonyesha upungufu mkubwa, maana ni wewe mwenye safari. Hawa wazazi hawa walikuwa ni wao wametoka na mtoto nyumbani, wameenda kwenye ibada, wamemaliza ibada, wanarudi hawana habari za mtoto. Na ina gharama, ukisoma ina gharama. Walipokuja kwanza kumtafuta walihangaika siku tatu, bado hawajamuona. Wanakwenda kwenda mpaka kuja kurudi Yerusalemu. Lakini yeye Yesu aliendelea kukua. Soma mstari wa 52. Kinachoendelea, una nafasi ya kumpendeza Mungu, una nafasi ya kile unachofanya, hata hawa wanaokuzunguka wanajua hapa pa mtu wa Mungu hapa. Kanisa la Mungu, Mungu atusaidie. Nimesema Mungu atusaidie. Aliye na habari ana uwezo wa kufanya, anayafanya anayotaka afanye Mungu aliyemuokoa, ambaye anakwenda kwake, maana tunasafiri tunaenda kwake. Kwa huyu mwenye habari za imani yake ana hakika na anachofanya, maana anajua, anamjua Mungu, najua Mungu anataka nini, ana habari. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Angalia Waebrania. Mmoja wapo miongoni mwetu moyo mbovu wa kutokuamini hata kujitenga na Mungu. Yaani ni angalizo, niangalie namna ninavyoendelea na safari hii, isije kawepo moyo mbovu wa kutokuamini. Na kama sasa sina habari na imani hii, sina habari na kinachoendelea, moyo una usalama huo. Anasema ni vizuri sana nikaangalie, na anatoa nafasi ya kuonyana kila siku. Anasema kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wetu mmoja wetu asifanywe tena akadanganyika akakwea penginepo katika wakati wa safari. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Haleluya. Mwandishi wa Ibrania anasema angalieni. Sasa sijajua pale hajataja jina la mtu yeyote, anasema angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Miongoni mwetu usikawepo moyo mbovu wa kutokuamini, unakuwa huna habari na imani tena hii, yaani huna habari, lakini uko kwenye msafara, huna habari kinachoendelea. Anasema tunayo kazi ya kuonyana. Jamani, amina. Kuonyana.
Kila siku. Kwa hiyo vizuri pia kukubali maonyo. Kwenye maandiko tunajifunza vitu vya maana sana. Jifunza mtu mmoja, mtu mkubwa kabisa, alafu msomi, anajua maandiko kabisa, lakini akavutwa pembeni na kina Priscilla na Akila, wakakaa naye, kaonekana maeneo anayojua pamoja na kujua kwake, hey, ni haya tu, kwingine huku hajui. Apolo akakaa chini, maana yake wakampa wakamweka sawa maonyo hayo, wanamwelekeza, wakamwelekeza, akawa chombo cha hatari sana, maana amekubali kuelekezwa. Anaona sasa nipo mtu hakuna kuniambia chochote, wasema atakavyosema, nabaki na msimamo wangu tu. Yeye ananionya kama nani, ananiambia kama nani, yaani yeye ndio mtakatifu. Utakufa haraka sana. Hapo unaonyesha huna habari na imani yako. Mwenye moyo mbovu, ipo mioyo mibovu. Sasa kwa maonyo haya unapona. Jamani, amina. Alafu huwa hatuchangii kufa. Hata wezwali mmenye nalo hawaingii kwenye ete tuweza tukulia. Yaani wanasema tulimfahamu sana. Tuma tunalia. Lakini hawajiungi naye kufa. Mpendwa upo. Anasema usiwe kawemo moyo mbovu. Anasema ndugu zangu, angalia ndugu zangu. Anasema na kanisa. Haleluya. Kwamba sisi tumeamini, tuwe na habari ya kitu tulichoamini, na tuna safari ambayo ni mimi, ni kwa imani hii ninakwenda zangu mbinguni. Alafu jamaa wa kwenda mbinguni kwa kweli haupo. Umoja wa kwenda mbinguni huo haupo. Ni ila ni mimi, wala sio binafsi. Hapo ni swala la wewe mwenyewe. Sema amen. Kutokuwa na habari ni jambo baya. Upo kwenye msafara halafu hujui tena, huna habari na safari inaendelea. Imani hii ni imani sahihi. Kutokuwa na habari kumepelekea watu wanasombwa na maimani yanayozagaa. Nimeshangaa mpaka Mbozi hii kashangaa, wakanionyesha mtu mmoja anasema naye ni mtumishi wa Mungu, lakini yeye bwana vitu na amepata mchumba kabla hujaenda kwa mume wako. Na limbuko, unatoa limbuko. Sasa watu kwa sababu ya kutokuwa na habari na imani hiyo wanakwenda tu, malimbuko yanatolewa. Anayekuja kushtuka ndio huyo. Huko hapana. Lakini watu wametoa malimbuko. Upo kwenye safari lakini huna habari ya hicho kinachoendelea kwenye hiyo safari. Yako mambo machafu yanaendelea. Sasa anaposema angalia ndugu zangu, usije ukawemo moyo mbovu wa kutokuamini miongoni mwenu, anamaanisha hivi: udanganyifu wa mwovu unapenya, lakini tunaonyana namna hii, anasema onyaneni ili mtu mmoja asije akafanywa tena huko kwa udanganyifu wa dhambi. Hapana, unataka kusonga mbele wetu wa mwanzo mpaka mwisho, tuna ushirika tunakuwa nao kama tukishikamana, maana tukabaki na imani yetu, tunatembea naye katikati ya majaribu, tunatembea na imani katikati ya shida, tunatembea na imani kwenye mafanikio na imani. Anasema tunakuwa na ushirika, lakini inaonekana wapo ambao hawakuweza kufika. Kwa sababu gani? Msikize naposoma. Rudia.
Basi twaona ya kuwa
Hawakuweza kuona ule ufalme kwa sababu ya kutokuamini kwao. Maana walijiruhusu wakawa miongoni mwa moyo mbovu wa kutokuamini, wanajitenga na Mungu aliye hai kwa kuyafanya yasiyo ya Mungu, hawakuweza kuingia. Nimepewa maneno magumu haya kwa kanisa, nyakati hizi ni za mwisho, nyakati hizi ni za mwisho. Mambo yanayotokea na yanaendelea ni mengi, halafu kitendo cha kujitenga na Mungu, mambo yanayopelekea kwa sasa ni mengi mengi, yanazagaa. Mtu unaweza ukawa unaendelea, wakati huo huo ulishajitenga na Mungu, huna habari. Bwana Mungu atusaidie. Wewe mpaka mtu mnabembeleza kwenye ibada. Yaani kumwabudu Mungu bado mtu, jamani, ibada. Una habari na safari hiyo? Sasa nisipochangamka nikajua, amesema angalie, nisipochukua hilo angalizo, hatujui ni nani ambaye hataingia. Anasema hawakuweza kuingia. Sio mmoja, ina maana amesema hakuweza kuingia, si maana yake wengi ni wangapi? Ni kina nani? Hebu nichangamke, nijue, niwe na habari Mungu wangu anataka nini kwenye imani hii, ninatakiwa niishije, nifanye nini, nisiwe sina habari. Anasema hawakuweza kuingia kwa kutokuamini kwao. Hakuna mtu alisema ninyi wewe uingie, kutokuamini. Maana anaposema angalia usije kwa anake hawakuwa waangalifu, wakajitenga na Mungu, ila wako safarini, alafu wanaendelea mbele. Tulikuwa naimba tunaenda mbinguni, tunaenda, tunaenda mbinguni, tunaenda. Lakini kule ndani kwako uza he, unakuta tu yaani unashangaa he, hata kama umeimba he, yaani unashangaa dhamiri bwana, dhamiri haijawahi kudanganywa. Haijawahi. Kumbe ninahitaji msaada wa Mungu. Nikasema Yesu. Ndio maana Yesu alisema kaeni humu, akasema ndugu zangu kaeni hapa, mtu asiondoke, mvike uwezo utokao juu, hapa ndipo mtaweza. Sasa kanisa la Mungu, nyakati hizi tunamhitaji Roho Mtakatifu pengine kuliko nyakati zingine zote zilizopita. Kwa nini? Udanganyifu ni mwingi. Kwenye maandiko hapa tunajifunza vitu vingi, tukajifunza kwamba sisi inaonekana wenzetu walikuwa wanaifanya kazi ya Mungu, walioamini wale. Na kweli kuu imesema ni wale wote walioamini kwa kweli wana nafasi ya kumtumikia Mungu, lakini ni wale wanapatikana, wake wako tayari, hao wana nafasi ya kufanya. Lakini ikaonekana wenzetu walikuwa wanaweza, wana shughuli zao, wanafanya shughuli zao vizuri kabisa, wanafanya shughuli zao kwa ajili ya mahitaji yao ya kila siku na familia zao. Wakati huo huo hawakunyamaza kuendelea kusema na kuzipeleka habari ambazo wametakiwa kuzipeleka za Mungu. Tukaambiwa sisi leo tuna shida, sisi leo asilimia kubwa wote tunapambana kupata, kuwa nacho, kuwa na mahitaji. Sio dhambi, lakini kwa habari za huyu Mungu tunafanyaje? Mbona sasa huku tunashuka mpaka hata ibada zinakosekana kwa sababu mtu yuko anafukuzana na maisha. Mtu anasahau kabisa hata kwamba una ibada. Maana yake nia ya Kristo kule ndani imeshuka au haipo, lakini yuko hapa anatembea, alafu ni mwanachama. Jamani, Mungu atusaidie. Nyimbo kama hizo tunaenda mbinguni, tunaenda za kutiana moyo. Mtu aseme ninaenda.
Yaani asema ninaenda mbinguni, ninaenda, tunaenda na nani? Maana ni swala la wewe, safari hii ni wewe unaenda, ni wewe unamwamini Mungu, ni wewe unajikana, ni wewe unajitoa. Ni mbaya sana kuwa na moyo mbovu wa kutokuamini kwamba Mungu anafanya, Mungu yupo. Sawa, hii ni beti na pumua pumua. Nilitaka kusema nini? Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu sana ndugu zangu, ili tuweze kukaa katika mkao wa kujua kinachoendelea kwa habari ya imani yetu, kwa habari ya Mungu huyu. Bila hivyo akili zetu hazitoshi, akili zetu zina udanganyifu mwingi. Ndio maana andiko linasema tusizitegemee akili zetu, tumtegemee Roho Mtakatifu. Tuseme amen. Amen. Nisikukaishe sana. Yohana sura ya 14. Roho Kristo anasema na wanafunzi wake. Naomba aseme na sisi ni wanafunzi katika zama zetu hizi, ni wanafunzi wa Yesu. Tumemwamini Yesu, ni wafuasi wa Yesu. Anasema haya ndiyo niliwaambia wakati ule bado ninyi, lakini atakuja huyo msaidizi, yeye atakuwa na nafasi ya kuwakumbusha yote na kuwafundisha yote niliyowaambia. Jamani, amina. Kwamba Roho Mtakatifu katika maisha ya mimi mwamini ni wa lazima sana, ana nafasi ya kunikumbusha na kunifundisha. Kwa hiyo nitakoseje kuwa na habari za kinachoendelea wakati Roho Mtakatifu ananikumbusha? Utakoseje? Maana yupo anakufundisha na kukumbusha. Tena anasema yote niliyowaambia. Kwa hiyo tunafika mahali tunapungua, hata tunakuwa hatuna habari, tunajiendea tu kwa sababu hatujampa nafasi sawa sawa Roho Mtakatifu. Jamani, Mungu atusaidie. Haleluya. Wewe na mimi tumepata neema. Jamani, kuokoka, wokovu huu ni neema tu, si kwa matendo yetu mazuri tuliwahi kufanya, hapana, lakini ni neema. Neema tumeokolewa. Sisi wenyewe tunajua tunatoka katika familia gani, tunajijua. Sasa ukifika hapa, kitakachokusaidia kuendelea, ule mstari amesema, kwa maana sisi ni washirika, ushirika wetu ni pale tutakapo endelea kushikilia, tuendelee kuthibitika mwanzo mpaka mwisho. Yesu aendelee kuwa mtawala, Roho wake aendelee kuwa ndio kiongozi wetu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe.